Sasa kwa mara ya kwanza bwana harusi amemuona bi harusi, akamwambia kwamba wewe ndio umeiteka hii nafsi, umefundwa na kufundika malkia, hauna uzuri wa mkakasi, muda wote umetulia, na duniani haukuja kwa mwendo kasi, aliyekuumba akakupangilia. Tumpigie vigelegele tafadhali. Akamwambia kwamba kiukweli nakupenda nazimika, mie bubu wa mapenzi la kwako naitika. You are so cute like beautiful flowers on the garden. Sio kileleni Kilimanjaro, mimi nitakupeleka mpaka Sweden. Your face is danger zone. Hiyo shepu kibiolojia tunaita chromosome. Na hata kwa mara ya kwanza alipomuona tukamuuliza kwa nini ni mwanamke huyu, akasema jamani, 'cause this woman she is perfect. She's the one and only who keep rolling in my mind, and I find my heart keep falling to a person so kind and I love. I find purity of existence. Lakini jamani, bi harusi kama tunavyomuona alimwambia kwamba duniani kuna watu bilioni 8.2, lakini hakuna ananifanya nikajisikia amani kama tukiwa mimi na wewe tu wawili. Duniani kuna lugha zaidi ya 6500, lakini hakuna yenye mfanano. Si baby Salome, your love language haina mithili. Akamwambia kwamba hata ukizungumzia kwamba tajiri wa mahaba, jua kwamba Kasimu Mganga hanifikii, nikiwa na wewe nakuwa zaidi ya Mfalme Suleiman, maana unamiliki ile tiba ya kukosa maokoto. Yaani kwenye masuala ya kukosa maokoto, Salome ndiyo kinga na Salome ndiyo tiba. Maana si unajua hata Bwana Yesu alikufa hajaoa, hakika angekuona wewe mwanamke na uhakika angekuiba. Tupigie makofi biharusi. Asante sana, asante sana. Mimi ukinikubalia nikakuoa, nitazingatia kukutia bidii, maana wewe urembo wako ni zaidi ya mbuga zote za utalii. Sio Miss World, Miss Universe, huyu mwanamke jamani yuko beyond competition. Bakhresa alivyokuwa anaanzisha Azam TV alimuona huyu, ndio maana Azam TV inaitwa high definition. Urembo wake tu ni high resolution. Wanaomiliki makampuni ya mazingira sijui wako wapi, maana kwa vile biharusi wetu leo alipopendeza na alipokuwa msafi, anatakiwa kuwa ambassador wa kupinga air pollution. Tumpigie makofi biharusi tafadhali. Yes. Na huyu ni nani? Akasema jamani, I have a man whom I call my lover. His eyes always talk with me that language. His face, his chest and lovely smile give me the courage to fall in love that I call him honey. 'Cause to me his jokes are always funny. I feel shy when he's looking. I feel high hope is nothing. But something that makes me cry and then smile. I don't know why I have a question. Is that what people call love? If in love, then why many people complain like to love somebody is a bad thing? Alipoulizwa unanipendea nini, akasema mimi nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako. Napenda kila vilivyomo ya ndani ya vilivyomo ndani yako, na kupenda pasi na sababu. So nao usinipendee sababu, maana siku ikiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu. Nipende unihifadhi kama huo nienziwe, kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe. Kwangu una kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi ujirambe unogewe. Usi.